Disemba 13, 1942, Kariakoo, mtaa wa Mafia. Anazaliwa mwanamama atakayekuja kutumia sehemu kubwa ya maisha yake katika kuitumikia Qur'an. Bi Aisha Sururu, mwenyekiti na mwanzilishi wa taasisi ya Aisha Sururu, Aisha Sururu Foundation.
Malengo yetu Aisha Sururu Foundation, tuna malengo mengi, malengo mapana makubwa. Sisi tunaandaa mambo kwanza, niko katika dini na kijamii, ndio taasisi yangu inashughulika mambo yote. Sasa huwa tuna mambo ya Qur'ani kwanza, tunashindanisha Qur'ani vijana, mashindano yetu ya kitaifa Tanzania nzima pamoja visiwani. Baadaye tunafanya mashindano ya kina mama, ya watu wazima, ya mkoa wa Dar es Salaam pia tunatengeneza. Halafu huwa tunasaidia mayatima, mayatima majumbani hasa tunalenga, sio mayatima wa kwenye vituo amie sana, nalenga mayatima majumbani.
Bi Aisha Sururu amejikita katika kuhamasisha vijana kuisoma, kuihifadhi na kuielewa Qur'an kupitia mashindano yake yaliyojikita katika ngazi ya kitaifa kwa miongo zaidi ya miwili sasa. Jitihada za Bi Aisha Sururu na taasisi yake zimeleta faida na mafanikio makubwa katika medani za Qur'ani Tanzania. Hapa anathibitisha.
Tumepiga hatua sana, maendeleo makubwa sana. Zamani tukitoa fomu kama 100 tu, mwaka huu fomu karibu 800 na zimechukua, na bado watu waendelea kuja, tukafupisha. Imekuwa watu mwamko mkubwa mpaka mikoani. Sasa hivi inaitwa mikoa yote Tanzania nzima, wananiita nende nikahamasishe na nipeleke majaji pia. Maka wamefurahi sana. Tumetembelea baadhi ya mikoa, watu wanadai niende mimi kama mashindano yangu ya kitaifa niwafuate kule, tuhamasishe kule, kiwango kiko chini sana.
Lakini pamoja na mafanikio hayo, Bi Aisha anaiota Tanzania ya namna gani katika Qur'ani?
Lakini nataka nihamasishe walimu wa madrasa, wanafundishwa Qur'ani watoto kama kusoma tu, hawaelewi maana yake. Sasa hivi tunahamasisha walimu wafundishe na maana ya Qur'ani, maana anasoma ajue anasoma nini.
Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kupitia tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu Tanzania, tunamtambua Bi Aisha Sururu kama mwanamama mwenye mchango mkubwa katika ukuaji wa shughuli za Qur'ani na ustawi wa vijana wa Kiislamu nchini. Ndio kwa maana tunayo heshima kubwa kumtambua na kumzawadia tuzo ya heshima ya utu ya mwaka 2021, The Tanzania International Holy Quran Personality Award 2021.